Ungejua juu ya karama ya Mungu. Karama ni zawadi ya Mungu. Karama ni neema za Mungu ambazo ameziachia juu ya watakatifu, juu ya wateule, juu ya watu wote ambao wako tayari kumuita. Neema hiyo ya wokovu ambayo katika waraka wa Tito anasema hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya. Kuna watu hawafahamu karama ya Mungu. Karama ya Mungu, kipawa, ni neema ambayo tunapewa sisi tuliozaliwa katika dhambi, sisi tuliozaliwa katika maisha mabovu. Ukiipokea ile neema unabadilika, tabia inabadilika, maisha yanabadilika. Unamwibia bosi wako, anakulipa mshahara, fanyi kazi. Binti wa nyumbani unachukua mshahara, uji wa mtoto unakunywa, maziwa ya mtoto unakunywa, mtoto muogeshi kwa wakati, mtoto ajisikii vizuri pale. Ukichukia unatukana tu, unaabudu, lakini wewe ni muongo. Uko Kimara, hapa niko Mbagala, naelekea Kizuiani, na shetani anajua kwamba wewe ni muongo. Niombee Mungu anibariki nini? Mungu atakubariki mwizi? Mungu anambariki mwizi? Si atangamiza ulimwengu? Simu zimejaa makando kando ya ajabu na vitu vya ajabu ajabu vichafu, ndio maana umepiga password kali. Hapa ibadani ukifika unatakiwa upate matokeo ya maisha unayoyaishi. Sio hapa ndio unaanza kumtafuta Mungu ya kwamba Mungu tangia tumeachana naye Jumapili ile, sasa ndio nimeingia hapa. Unajibusti busti kwa nyimbo. Nyimbo leo wameimbia kia juu sana, hata sijazama. Unatakiwa uzame kuanzia nyumbani kwako, unakuja hapa ukiwa unazama. Hapa wanakusaidia kidogo. Umebaki mkavu tu kwa sababu ya tabia zako mbaya, kwa sababu ya wizi wako, kwa sababu ya uongo wako, kila tabia, lakini unakuja kuabudu. Fahamu karama ya Bwana, ubadilike. Siku ya leo iwe ni siku ya kubadilika.